Ya mtu iliyechakachulika. Neno moja linaweza kukupa picha kubwa ya maisha yako ya kesho. Kwa ni wewe kutoa moyo wako, masikio yako, maana siku kama ya leo ikipita, hata ufanyaje hautakaa upate kila ambacho Mungu angepata upate leo, alafu kwa uzembe na kiburi cha kibinadamu utakapoikosa, pengine ndio ilikuwa inabeba ufunguo wako kwa ajili ya maisha yako, hautakaa upate. Na shetani siku zote ni kuwafunga watu wasielewe kweli ya Mungu. Biblia inasema mtu akielewa kweli, hiyo kweli itamweka huru, hiyo kweli itamfunulia siri za Mungu, hiyo kweli itampa macho ya kuona, hiyo kweli itampa masikio ya kusikia. Na mwanadamu anatamani aone, anatamani asikie ili apate ufahamu. Ukipata ufahamu utajua lipi linakupasa ufanye kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Punga mkono mahali uliposema amen. Na ninafurahia ninapoona kwamba watu ni wengi mpaka kule nyuma, na tunapoitana wote tunakuja, na hii ni kwa sababu ya usikivu ambao Mungu ameweka ndani yenu. Niombe mwambie mwenzako Mungu akubariki sana. Mshike jirani yako mkono, mwambie Mungu akubariki sana. Shike vizuri, mwambie Mungu akutunze kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, kwa wewe ambaye tuko hapa, kwa wewe pia ambaye unanifuatilia mtandaoni, nikukaribishe katika ibada ya neno hili ambalo Bwana ametaka tulisikie jioni ya leo. Nami nitasoma maneno machache sana kwenye kitabu kile cha Luka. Kwenye Biblia ninapenda mambo mengi sana. Roho Mtakatifu huyafunua mengi kila itwapo leo. Lakini huwa nina mtu nikisoma habari zake ninawiwa kumtafuta Mungu kwa viwango vikubwa. Ninawiwa kujiona kwamba neema ya Kristo inatafutwa tena kwa gharama mara nyingine. Kwa hiyo tunapoenda kusoma habari hizi, na watamani ningejua lugha yako ili niweze kushare na wewe vizuri. Natamani ningekuwa karibu na wewe nizungumze maneno haya, yamkini yakakita kwenye moyo wako na ukapata ufunguo mkubwa wa kukusaidia kesho yako. Hatuna jambo jingine ambalo tunalileta kwako kwa faida yetu, lakini kila ambacho Mungu ameweka ndani yetu ni kwa ajili ya maisha yako ya leo na maisha yako ya kesho na hata ya milele, kama utasadiki. Sema amen.
Amen.
Punga mkono, sema amen.
Amen.
Nami nitasoma mlango ule wa 7 kwenye kitabu kile kinachoitwa Injili ya Yohana, ya Luka, samahani. Luka mlango ule wa 7, Luka mlango ule wa 7, ama kwa lugha nyingine Injili ya Luka mlango ule wa 7. Nitasoma alafu tuyaone mambo manne ambayo huyu mwanamke ambayo natamani siku moja kama amekuwa ni mmoja wa wasafiri aliyefanikiwa kuingia mbinguni, nami naamini ameingia mbinguni kwa yale aliyoyafanya kwa maamuzi yake, na yanaamini ya kwamba kwa fursa hii atakuwa ameketi pamoja na Baba mbinguni. Natamani nikienda kati ya watu ambao ninatamani kuwaona ni pamoja na huyu mwanamke shujaa. Punga mkono wako, sema amen.
Amen.
Ndugu yangu upo leo? Yuko wapi msomaji? Au utasoma leo mwenyewe?
Tasoma baba.
Asante baba. Na tutaanza mstari ule wa 37. Naomba unisaidie kusoma pole pole.
Luka 7 mstari wa 37.
Luka 7:37.
Na tazama mwanamke mmoja wa mji ule
Natazama mwanamke mmoja wa mji ule. Hebu sema mji ule, tena pole pole. Sema mwanamke wa mji ule.
Fanya hivi mkono kama mimi. Sema, tazama mwanamke wa mji ule.
Tazama mwanamke wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi,
Ndio. Aliyekuwa mwenye dhambi. Sema alikuwa mwenye dhambi.
alikuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa
Alipopata habari ya kuwa
ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo,
ameketi chakulani kwenye nyumba ya yule Farisayo,
alileta chupa ya marimari yenye marihamu,
yeye akaenda akanunua chupa ya marimari ambayo ndani yake kuna marhamu.
akasimama nyuma karibu na miguu yake
Akasimama nyuma karibu na miguu yake, alafu alikuwa analia.
akilia, akaanza kumdondeshea miguu machozi yake
Kwenye kulia kwake machozi yakatoka, akaanza kudondosha hayo machozi miguuni pa Yesu Kristo.
na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake,
Alafu akaipanguza kwa kutumia nywele za gharama, akapanguza nywele kwa miguu zile kwa ile nywele za gharama miguu ya Yesu.
akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marihamu.
Haitoshi, akainama akabusu. Biblia inasema sio amebusu, akabusubusu ile miguu ya Yesu ambayo ametia machozi yatokayo kwenye vilindi vya kichwa chake.
Na kumpaka yale marihamu.
Haitoshi, akachukua ile marhamu, ile chupa ya marimari, akaanza kumpaka Yesu.
Basi yule Farisayo
Yule Farisayo aliyemwalika Yesu
aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake,
alipoona vile, alisema moyoni mwake,
mtu huyu kama angekuwa nabii
Maanake Yesu, mtu huyu kama angelikuwa nabii
angemtambua mwanamke huyu amgusaye
angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, alafu naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi.
ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi.
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu mawazo yake potofu akamwambia,
Simoni, nina neno nitakalo kukuambia.
Simoni, nina neno nitakalokuambia.
Akasema, Mwalimu, nena.
Naye akaruhusu akisema, nena.
Akasema, mtu mmoja mkopeshaji
Mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili.
alikuwa na wadeni wawili. Mmoja amuia dinari
Mmoja alimuia dinari 500
500 na wa pili dinari 50.
na wa pili dinari 50.
Nao walipokuwa hawana cha kumlipa,
Nao walipokuwa hawana cha kumlipa,
aliwasamehe wote wawili.
aliwasamehe wote wawili.
Katika hao wawili ni
Kati ya hao wawili
yupi atakayempenda zaidi?
ni yupi atakayempenda zaidi? Hata wewe unaje majibu ya hilo?
Simoni akajibu akasema,
Lakini Simoni akajibu akasema,
nadhani ni yule ambaye amemsamehe nyingi.
nadhani ni yule ambaye amesamehewa nyingi.
Akamwambia, umeamua haki.
Akamwambia, umeamua haki. Malizia.
Akamgeukia yule mwanamke
Kisha akamgeukia yule mwenye dhambi
akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu?
akamwambia, Simoni, wamuona huyu mwanamke?
Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji ya miguu yangu, bali huyu amemdondoshea machozi miguu yangu
Nimeingia nyumbani kwako wewe, ukunipa maji ya miguu yangu. Huyu hakuwa na maji, hakuwa na kwake, lakini yeye amechukua nafasi akanidondeshea machozi miguuni pangu,
na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake.
kisha kwa nywele za gharama akanipanguza miguuni pangu.
Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia
Wala wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia
hakuacha kuibusu sana miguu yangu.
alianza kunibusu sana miguu yangu,
Hukunipaka kichwa changu mafuta,
na akanipaka, wala wewe hujanipaka kichwa changu mafuta,
bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu.
lakini huyu amenipaka miguu yangu marhamu.
Kwa ajili ya hayo nakuambia,
Na kwa ajili ya hayo nakwambia,
amesamehewa dhambi zake
amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi,
ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana,
kwa kuwa ametenda sana.
kwa kuwa amependa sana.
Aya, kwa kuwa amependa sana.
Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
Lakini asamehewaye kidogo, huyo upenda kidogo. Mungu akubariki. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Sasa hapa msipige, nataka wapembezoni kule tu wapige, maana leo wataponywa. Hebu piga makofi mazuri kwa ajili ya Bwana, wapembezoni kule.
Amen.
Mungu akubariki. Hii ni injili iletayo wokovu. Nataka niseme na wewe, Kuna maandiko ukisoma, nitaenda polepole leo, kama akili zako zinasoma vizuri, wala uhitaji tafsiri nyingi. Na andiko hili la Luka liko wazi, limeandikwa miaka 2000 na miaka kadhaa iliyopita. Iliandikwa na mtu huyu mwenyewe anaitwa Dr. Luka, na alinukuu mambo ambayo Yesu alifanya waziwazi akiwepo. Sasa tunaposoma haya mambo tunajifunza mambo makubwa, na lazima tuyafananishe haya mambo makubwa kwa nyakati zile na nyakati tunazoishi hata leo. Punga mkono wako, sema amen.
Amen.
Na naomba unisikilize sana. Tunaposoma kuanzia mstari wa 37 tunamwona mwanamke mmoja ambaye tunaanza kusoma anaitwa ni mwenye dhambi. Hebu sema mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Nimekuwa nikitafakari hivi, mtu akiandikwa kwenye Biblia kwamba huyu aliitwa mtakatifu, huyu aliitwa wa aina fulani, huyu mtu ni kwamba alikuwa na kiwango gani kwenye kile alichotamkiwa ama kwenye kile anachoonekana? Manake alikuwa si mtu wa kawaida, manake alikuwa ni mtu aliyevuka mipaka. Ndio maana akaandikwa, ndio maana amependelewa. Alikuwa ni mtu mashuhuri kwa ile nafasi. Wenye dhambi walikuwepo wengi, wenye dhambi waliofanya mambo walikuwepo wengi, lakini haijaandikwa habari zao. Mwanamke huyu sijui ni wa sura gani, lakini nadhani kati ya wanawake wazuri huyu pia alikuwa mzuri, nadhani alikuwa mzuri, lakini Biblia inasema alipata mguso wa pekee kwa ajili ya huyu Yesu. Alijua siri, alijua siri aliposikia habari za Yesu, alafu akajua kile ambacho Yesu alibeba kwenye maisha, kile ambacho Yesu anacho kwa ajili ya watu, kile ambacho Yesu anashughulika kwa ajili ya wenye dhambi. Jamani, sema amen.
Amen.
Punga mikono ya kishujaa, sema amen.
Amen.
Alijua siri, alielewa. Ngoja niwaambie, kuna watu Mungu anawajalia kuwa na akili. Kuna watu Mungu anawajalia kupata uelewa, hata kama wanabeba mzigo, hata kama anabebeshwa mzigo. Najua kuna watu wanabeba mzigo na wanajua wanabeba mzigo, wanatamani kuacha, wanatamani wasibebe, lakini hawana uwezo, hawana uwezo wa kuacha mizigo yao. Lakini wanapewa ufunuo kwamba mzigo wangu hata kama siwezi kuacha, lakini ninasikia habari ya mtu mmoja mwenye kutoa msaada, anaitwa Yesu Kristo, anaweza akanisaidia, anaweza akanibebea, akabeba mzigo wangu.
Yes. Ndio. Yes.
Punga mkono wako, sema amen.
Amen.
Huyu mama amesikia habari za Yesu na hajasikia siku moja, alisikia muda, akawa anatafuta namna gani atakutana na huyu mtu wa aina yake, mwenye sifa za kutosheleza, mwenye uwezo wa kusamehe, mwenye uwezo wa kubeba mizigo, mwenye uwezo wa kuwakaribisha waliokataliwa. Huyu mtu nimesikia habari zake, nitapataje kumwona? Oh, punga mkono wako, sema amen.
Amen.
Popote sema hayayayayayaya.
Ay, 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 ay.
Huyu mtu nitamwonaje? Huyu mtu nitampataje? Sikiliza ndugu zangu, leo tu duniani kuna wahubiri wa ajabu ambaye labda wamepewa vipawa, lakini ili umuone inabidi utumie fedha nyingi ukamuone, ulipe gharama kubwa ukamuone. Sio akutendee jambo, no, sio akuombee. Kumuona ni gharama kubwa. Kuna namna wamechakachua, lakini Yesu alipokuja Alijirahisisha sana, maana amekuja kwa ajili ya wanyonge, amekuja kwa ajili ya wenye dhambi, amekuja kwa ajili ya wale wanaolemewa na mizigo, wanaolemewa na mateso.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu aliwaita bure, alijitoa kwa ajili yao.
Ndio.
Huyo Yesu ndio tumemleta hapa. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Hebu fanya hivi, kila mtu onyesha ishara ya kuhitaji, mwambie Yesu, ninakutaka leo.
Yesu, ninakutaka leo.
Huyu mama alijua siri. We mtazamaji nisikilize, alijua siri huyu mama. Hakuwa ameokoka, hakuwa anamjua Mungu, lakini alijua siri. Nimempata mwenye kunipa nafasi na Mungu, mwenye kuniweka karibu na Mungu, sio mwingine. Nimesikia habari zake, anaitwa Imanueli, Mungu pamoja na sisi.
Yes.
Acha nimwende leo, atanipa nafasi na kuwa karibu na huyu Mungu wangu.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Alikuwa na akili, nisikilize. Hebu mshike mwenzako kwenye sikio, mwambie huyu mama alikuwa na akili sana. Na nadhani ile akili ya kuwataka wanaume za watu imegeuzwa iwe ni akili ya kumtafuta Mungu. Wow! Hii ni nzuri. Sema amen.
Amen.
Ile akili, najua wenzetu wale ambao hawajaokoka wana tekniki nyingi ya kuwakamata wanaume, nyingi sana. Wamepewa uwezo wa ajabu, na hiyo uwezo inakuwa ya baraka ikigeuzwa iwe ni uwezo wa kiakili ya kumtafuta Mungu kwa gharama yoyote, inakuwa inalipa, inakuwa inamuinua Kristo, inakuwa inamuinua Bwana, na Mungu atajipiga kifua kwa ajili ya hiyo akili.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Biblia inasema aliposikia Yesu amekaribishwa, naye akasema, huyu mwanaume nimemtaka muda mrefu, huyu mtu nimemhitaji, hii ndio nafasi ya pekee, hii ndio muda wangu, wala sihitaji kusukumwa, wala sihitaji kuzuiliwa. Najua dini yangu ipo, wala haitanisaidia. Leo ninampata mwenyewe. Dini inajaribu kunionyesha Yesu, lakini hainifikishi kwa Yesu. Kitakachonifikisha ni mimi kuamua peke yangu, acha nimfikie Yesu.
Yes. Ndio. Ndio.
Jamani sema amen.
Amen.
Jamani sema amen.
Amen.
Sikiliza mpendwa, nikupe ushuhuda huu. Dada moja tuliwahi kumwombea pale Morogoro. Huyu dada alikuwa na shida. Alikuwa na shida. Shida yake alilogwa tumbo na hakuwahi kupata mtoto kwa miaka 12. Aliolewa, na baada ya kuolewa miaka 12 hajapata mtoto. Alihangaika sana, hajawahi kuokoka pia. Alihangaika mno, alienda kwa waganga, alienda sijui wapi, alitumia madawa ya kienyeji, alienda kila mahali, hajapata msaada. Lakini wakati tunahubiri pale Morogoro, naye akasikia habari kwamba kuna mkutano ambao kuna miujiza ndani, inahubiriwa habari za Yesu. Mume wake akamwambia, mimi siendi, lakini naomba uende, na ukienda nenda kwa sana sadaka. Ukifika pale, naamini hiyo mkutano, maana ninasikiaga kwamba Yesu anatoa watoto, Yesu anawabariki watu watoto. Hebu nenda na wewe utapata mtoto. Yule mama akasema nitaenda. Alipokuja akasikia habari njema, habari njema ni za huyu Yehova.
Yes. Ndio.
Aliposikia akaja mara kwanza akaokoka. Baada ya kuokoka akapokea muujiza. Muujiza huo ikabeba mapacha.
Yes.
Miezi 9 iliyofuata akabarikiwa mapacha.
Ndio.
Hivi ninavyozungumza amepiga mapacha mara 3. Amecheleweshwa akapewa dabo mara 3. 3 mara 2 ni ngapi? Wanaume watatu, wadada watatu. Yesu anampatia. Lakini baada ya kujua siri, nimeenda kwa waganga sikupata msaada, nimetumia madawa ya kienyeji sikupata msaada, nimesikia habari za huyu Yesu mwenye navyo vyote, mwenye kufungua, mwenye kutenda, acha niende kwake.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Kwake kuna Majibu.
Ndio.
Na Yesu akampatia. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Piga Yesu saluti, mwambie hakika uheshimiwe Baba.
Uheshimiwe Baba.
Sikiliza, utakapotambua siri ya Yesu Kristo, hapo ndipo mbingu itafunuka kwa ajili yako. Hapo ndipo neema itaachiliwa kwa ajili yako. Najua kuna maeneo umeteseka, umehangaika, lakini jua siri ambayo mwanamke aligundua. Alipojua kwa Yesu kuna siri, ikabidi alipe gharama. Wewe uhitaji kulipa gharama. Wako aliyelipa gharama tuje hapa. Wako aliyelipia jukwaa, wako aliyelipia vyombo, wako aliyelipia kila kitu.
Yes.
Hujalipa chochote, lakini wako aliyelipa gharama kutafuta msaada. Kama huyu mwanamke alilipa gharama mwenyewe, alijishusha mwenyewe, alianguka mwenyewe, akaonyesha moyo mwenyewe.
Yes. Ndio.
Yesu, ninakutaka.
Ndio.
Bila watu upo, bila wanaume upo, bila wanadamu upo.
Ndio. Ndio. Ndio.
So ninakuhitaji Yesu, ninakutaka.
Yes.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Mwambie Yesu, ninakutaka leo.
Yesu, ninakutaka leo.
Acha nikwambie, Yesu ana majibu mpendwa. Sema amen.
Amen.
Huyu dada alimfuata Yesu kwenye nyumba ya watu, sio uwanjani kama hapa, sio uwanjani. Wewe tumekuja tuko hapa, unaonaje ungetusikia tuko kwenye ile nyumba? Unaanza kutafuta namna ya kuja, maana palipo na muujiza sharti tuende huko, palipo na neema sharti tuende huko.
Yes.
Sisi tuko hadharani tukimleta huyu mwanaume ambaye ni kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili ya wote wenye kumwamini.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Punga mkono, sema amen.
Amen.
Najua huyu Yesu tumwache, aitwe Yesu. Mimi sichoki kumhubiri, maana ninamuona kila kona tunapoenda, tunamuona kila kona. Juzi tumetoka mkutano mmoja panaitwa Gidas. Pale Gidas, kati ya vitu ambavyo Mungu alifanya, mama moja alikuwa na mkono ambao haufanyi kazi.
Yes.
Ulikuwa haufanyi kazi. Ni wiki moja mbili zimepita, mama amelogwa, mkono haufanyi kazi, amepoza. Lakini alipokuja akaamini jukwaa hapa hapa, jukwaa kwenye hili hili, Mungu akamtendea.
Yes.
Amekuja akiamini na mfuata Yesu. Hakuna aliyemfuata Yesu. Yesu akanyamaza asimtendee muujiza. Hakuna aliyemfuata Yesu. Yesu akatulia asikutane naye. Hata kama umekataliwa na watu, yeye Yesu hakukatai.
Yes.
Hata kama umedharauliwa, yeye Yesu hakudharau.
Ndio.
Atakupa heshima tena.
Ndio.
Atainua kesho yako.
Ndio.
Atabariki kesho yako.
Ndio.
Heshima itarejeshwa.
Ndio.
Usichoke wewe.
Ndio.
Njoo kwa Yesu.
Yes.
Kuna uzima kwake, kuna wokovu kwake, kuna baraka kwake, kuna neema isiyo katika.
Ndio. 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 Yes.
Hebu sema hayayayayaya.
Ay.
Huyu mwanamke akaenda. Naomba usikilize. Si nimuite nani? Mwenye nywele iliyotengenezwa. Wala siwaoni. Eh? Njoo mama. Huyu mama mweupe. Na wako yuko karibu hapa. Na umependeza kweli. Hebu njoo tu. Ni wa Mwanga eh? Njoo mama. Zunguka tu huko. Huyu mama mnamwonaje? Amependeza hajapendeza?
Amependeza.
Analipa mpaka change inabaki, sio? Hebu njoo mama. Ubarikiwe. Sasa naomba tu uangalie. Naomba tu uangalie. Huyu mama, Mungu akubariki. Kwa kuwa mume wako yupo, nikikushika si hamna shida. Asante. Kwa kuwa Mungu amempa neema huyu mama. Ana mambo mazuri. Amevaa vizuri. Anapendeza, si ndio jamani eh? Hata acha wivu, sema anapendeza.
Anapendeza.
Najua kuna watu wana wivu kama nyangumi. Acha wivu bwana. Sema anapendeza.
Anapendeza.
Sasa huyu mama, samahani mama, wewe sio mwenye dhambi, nikutolee mfano. Anapendeza, anaona ni mwenye dhambi. Anapendeza, alafu anaona anahitaji msaada. Anapendeza, anaona kuna kitu.
Mwangu kuna kitu hakipo sawa. Sikiliza mpendwa, unaweza ukawa sawa kwenye muonekano, unaweza ukawa sawa kwenye fedha, unaweza ukawa sawa kwenye elimu, unaweza ukawa sawa kwenye uvuaji wa samaki, lakini kuna mahali una kasoro, unamhitaji Mungu akukusaidia.
Yes.
Hebu punga mkono, sema amen. Na Mungu amsaidii mwenye moyo mgumu, anamsaidia mwenye moyo mkunjufu, anamsaidia mwenye moyo wa uhitaji.
Amen.
Na Yesu ndio maana anasema kwenye kitabu cha Kutoka, anasimama mlangoni akibisha hodi, na kana kwamba ukifungua yeye ataingia.
Yes. Ndio. Ndio.
Anaingia kwa hiari yako.
Ndio.
Punga mkono, sema amen.
Amen.
Sasa sikiliza, huyu mama aliyekuwepo kwenye Biblia ni kama huyu, amesuka vizuri. Mimi sio mtaalamu, lakini hapa haikosi umetumia 30,000, si ndio? Kumbe nimepatia. Haikosi. Lakini kuna zile nywele twende kilioni, shilingi ngapi? Elfu buku mbili eh? Buku tano twende kilioni. 500 eh? Hebu gonga 500. Sasa 500 tuweke pembeni. Hii sio bukujero, hii sio 500 wala sio bukujero. Kuna twende kilioni, tuna twende kaburini, si yako hivyo hivyo. Na mengine mnajua. Sasa nisikilize. Twende kilioni hailipi gharama. Twende kaburini hailipi gharama, lakini ile inayosukwa kwa gharama ndiyo inayohitajika. Yule mama akagundua siri, mimi ninataka wokovu, maana nimetenda dhambi, inatosha. Najua kuna wakati mtu uone kwamba dhambi inakupeleka pabaya, wala haina baraka.
Ndio.
Ifike mahali useme inatosha.
Yes. Yes.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Fanya hivi, sema inatosha.
Inatosha.
Tingisha kichwa namna hii, sema inatosha sasa.
Inatosha sasa.
Inatosha ndugu, inatosha. Umevunja ndoa za watu, inatosha. Umevunjiwa wewe, inatosha. Umelewa, umemliza mke wako, inatosha. Umemliza mume wako, inatosha. Ifike sehemu ugeuke, useme ngoja nichague maisha mapya. Na ndugu, inawezekana kwa msaada wa Yesu, inawezekana kwa yeye aliyekufa kwa ajili yetu, inawezekana.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu sema inawezekana.
Inawezekana.
Shike mwenzako kwenye bega, mwambie inawezekana.
Inawezekana.
Hebu njoo mama, kwani ukipiga magoti ni dhambi? Hautaumia. Hebu piga magoti hapa. Sasa huyu ndiye Yesu. Mwangalie huyu mama. Ili msichoke, sogea hapa. Sogeni hapa mama. Yesu na mwenye dhambi.
Yes.
Ili uone, kaa tu hapa. Naomba uone kitu fulani. Sasa haya maji yangu yako wapi? Yako yako wapi? Wewe unywagi maji? Sasa haya ni mafuta. Sasa naomba walioko mbali sogea. Huyu ni mwenye dhambi. Amefanya vifuatavyo mwenyewe. Mambo manne. Jambo la kwanza ama mambo matano, alijitambua yeye ni mwenye dhambi. Hii ni jambo la muhimu. Alijitambua kwamba haki haipo kwake. Huyu hapa. Kwa hiyo ile kujitambua ikamfanya afikiri vizuri kwamba aamue kugharamika. Kwa hiyo akaenda kufanya shopping, akaenda dukani, akatoa fedha, alafu akaenda kwa muuzaji kwenye maduka mazuri, akanunua chupa ya marimari yenye marhamu ndani, mafuta ya gharama. Maana Yesu wetu ni wa gharama.
Ndio.
Akanunua. Haitoshi, akaja kwa unyenyekevu kwenye nyumba ya yule Farisayo. Farisayo, njoo Farisayo, na kiti chako. Farisayo, kiongozi wa ibada ndiye anakuwa Farisayo. Farisayo, Mafarisayo ni watu wa vyeo. Amemwalika Yesu kwa majivuno, amemwalika Yesu kwa kujionyesha, lakini kumbe yuko ambaye atatumia nafasi hiyo hiyo kama ambavyo utatumia na wewe. Kuna watu wameandaliwa, lakini tafadhali sikiliza, au usitumie nafasi ya mtu mwingine, tumia nafasi yako hii. Kutana na Mfalme Yesu, kutana na Yesu Kristo ili mambo yako yawe sawa. Hii mama amekuja kwa Yesu Kristo. Biblia inasema akapiga magoti nyuma ya miguu ya Yesu. Jambo la kwanza, akalia machozi mengi. Ilikuwa ni machozi mfano wa maji. Alipolia yale machozi yakadondoka miguuni pa Yesu.
Dondosha kidogo tu. Kidogo tu miguu. Wewe leo ni Baba Yesu. Alafu ni mwenye dhambi. Si ungetoa viatu basi mpendwa. Alipotoa akawekewa machozi kama hiyo tone hapo, miguu yake ikaloa. Hebu fikiri, huyu mwanamke alikuwa na kiwango gani cha machozi kiasi kwamba miguu ikaloa, sio mguu mmoja, miguu miwili yakaloa maji. Alafu akaona haitoshi, huyu Yesu ni wa pekee. Haitoshi, sawa, nimelia. Akachukua nywele zake akainamisha, akapanguza. Usipanguze na wewe eti. I say, naonaje huyo mama? Hebu mbusu kidogo. I say. Namna ambavyo ameangusha bila kuonyesha uthamani wa nywele. Alijua Yesu ni zaidi ya nywele, Yesu ni zaidi ya fedha, Yesu ni zaidi ya uzuri, Yesu ni zaidi ya maisha, Yesu ni zaidi ya vyote. Ukimpata yeye umepata vyote. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Haitoshi, Biblia inasema akavunja ile kichupa, akampaka Yesu, alafu akambusubusu akimtaka Yesu. Ndivyo nikaona picha ya pekee. Sio wote walio nayo, sio wote walio tayari, sio wote wanaoona dhambi ni mbaya. Biblia inasema dhambi inaleta mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Karama ya Mungu ni uzima wa neema kwenye maisha yako. Leo hii ndio nafasi yako. Mungu abariki wapendwa. Barikiwe mama. Asante sana. Mungu akubariki. Ngoja nikupe mkono, pokea muujiza na baraka zako. Barikiwe mchungaji. Mungu akuinue. Asante. Naomba mahali popote simama juu. Ninapoenda kumaliza, niseme haya mambo manne kwa wakati. Simama juu. Watu wote simama juu. Jana tulimuona Mungu hapa. Leo tutamwona Mungu. Naomba usogee mpaka hapo alipo huyu mtoto. Mtoto simama hapo, hapo hapo simama. Hapo hapo. Wote simama hapo.
Yes.
Popote ulipo, wote kule. Hakuna jua tena. Mwenye kutokwa na jasho ni mimi, sio nyinyi. Wote kutoka kwenye nyumba kule sogeeni. Mungu awabariki. Kutoka kule nyuma, Mungu awabariki. Wasije sana mpaka hapo. Praise team, naomba tuimbe. Wakati watu wanakuja kule nyuma, wanaisikia sauti hii kule nyuma kabisa tuwaoni. Najua jana wakati Mungu alianza kufanya kila mtu alikimbia. Naomba uje sasa. Naomba uje sasa. Uwe na zaidi ya moyo wa huyu mwanamke. Alikuwa na moyo wa pekee. Alikuwa na moyo. Walioko kulia kwangu, kushoto kwangu, wasogee upande huu. Hao walioko upande huu, Mungu awabariki. Huwa ninapenda niombe wakati ninamuona mtu waziwazi. Na hiyo ndio tabia ya Kitanzania. Wale wanaume kule nawapenda, nimewaona tangu juzi, ni watu wa ajabu wazuri. Tusogee tu, tusichoke. Mmekuwa marafiki zetu, na kwa namna mlivyotupokea tunajisikia amani, tunajisikia baraka. Watu wote, bado kuna watu wamebaki huko nyuma. Njoo tu, njoo tu, njoo tu. Acha watakuja wenyewe, watakuja wenyewe. Waliokaa na vijana wao, watu walioko huku kushoto kwangu, sogea tunapomwabudu Mungu pamoja. Wewe ambao unasikia sauti hii na uko mbali, please unaweza ukaja. Kwa hiyo pumzi ambayo Mungu amekupatia, unaweza ukaja, unaweza ukaja. Kuna siri nyingi, kuna siri nyingi kwenye uwepo wa pamoja. Tunapokusanyika pamoja, kuna nguvu, kuna uwepo, kuna matokeo mazuri. Naomba tuabudu, alafu ni wasubiri waliokaa. Usikae. Najua kuna saa utatamani kusimama, hutaweza. So wakati umeambiwa simama, tumia nafasi, simama, njoo. Kuna watu nimeletewa ambao hawana uwezo kabisa wa kutembea. Kama utafanikiwa kutembea na sisi, ndio utajua tunachosema ni kweli. Kwa hiyo Mungu tu akupe neema ya utiifu na utayari kama ambavyo umepewa kuwepo siku ya leo. Njoo. Karibu praise.
Hallelujah. Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili
Walioko upande huu, walioko kulia kwangu, na wasubiri na ninyi pia.
Hakuna kama wewe,
Nyie upande huu sogeni huku, nyie mlioko hapo nyuma
unastahili wewe,